Panga.
Taratibu taratibu.
Umetoa shilingi ngapi? 3,000. Utapata 3,000 sasa.
Hapo wewe uko sawa?
Hapo nipo sawa.
Oho.
Brother K huyo na viatu yake.
Ah, hey, hey. Katoto kama mama nani lia.
Mama pendeza huyo.
Eh. Mama nani habari sasa hizo? Naona katoto kako kamekuwa. Ah, naona unaendelea shughuli zako. Ah, asante. Ndio tumeingia hiyo.
Ama.
Eh, bwana, twende bwana.
Dada.
Oya, akitoka mtu hapo. Oya wewe, akitoka mtu hapo.
Ah, sawa.
Ameshachezea kipigo kula vitu hapo wewe. Ah, bure ile kaka. Ukitaka vitu wela wala
Hey!
Ah!
Ah.
Bibi.
Eh bwana vipi?
Ewa sawa bwana, siku.
Mpo?
Yo.
Bima. Gonga nani? Upo?
Mwisho. Kwa kweli. Yaani kwa kweli.
Kama siku bwana.
Alikuwa nzuri bwana, alikuwa nzuri bwana.
Upo? Jamani.
Bwana.
Aisee, miaka mitatu.
Eh, forever ever.
Moja.
Eh bwana.
Miaka mitatu. Hatujaonana.
Tujaonana, ndio tunarudi.
Miaka mitatu.
Ndio tunaingia mjini.
Ndio tuingie mjini.
Eh baba, kama siku bwana.
Kule safi tu.
Bwana gonga vipi?
Kwa kweli Mungu anabariki bwana.
Za huko.
Kule
Ah, huko bwana.
Kazi zenu zimeisha.
swaga tu mjini. Kule imeisha hii.
Ah, kule bwana unajua si mambo ya madhahabu.
Ah, dhahabu ndio.
Tumekaa miaka mitatu tu. Mambo mengine anasema salama.
Bwana jamaa zetu mnawakumbuka?
Mama bibi.
Ah, mmetoka Saudi au?
Hamjambo kina mama.
Umechana ipo huko kwenye
Na wakina baba.
Kina baba.
Vipi bwana gonga?
Kina baba wazembe.
Wanasemaje huko?
Huko bwana Mungu kwa kweli. Kwa kweli Mungu amepanga la kwake. Waliokufa wamekufa, lakini tuliokuwa hai bado tuko hai.
Naona mabegi mko na hela.
Jamaa tumepata vizuri.
Ujiri ndo.
Mimi nimerudi kwa ajili, mimi nilikuwa na kimavi kidogo, sikupata chochote, lakini kila siku jiwe, kila siku jiwe.
Piga piga piga.
Huyu jamaa.
Bilionea sasa.
Familia yako ila watu mmewasiliana.
Ah, mimi bwana kule hakuna network. Network kule ni yani ni empty set.
Acha bwana.
Upate no network.
Sisi tupo bwana.
Huku bwana, yani simu kule yani haifai. Machimboni kule. Ah. Network is not reachable.
Sisi tupo.
Kule si.
Wakufariki wamefariki. Matatizo yapo ni mengi kwa kweli.
Sawa.
Bwana, na yule mzee pale alifariki bwana, mzee wetu mzee Abasi bwana.
Wewe.
Mzee Abasi alifariki juzi.
Aliamua kufa.
Bwana.
Yaani kwa nini aliamua kufa? Yaani huyu.
Tumemzika juzi. Wamekufa mtaani watu wengi.
Eh.
Sasa bwana.
Ni kumshukuru Mungu. Kwa sababu ungekufa wewe ingekuwa tatizo.
Bwana, kwa hiyo hata taarifa ya mtoto wako kwenye ndoo hujui.
Eh?
Mwanao yule. Yule mkubwa mkubwa yule.
Mjelekea. Eh.
Hujui.
Ah, kwamba
Mwaka mzima ananyea ndoo.
Mwaka nzima.
Mwaka mzima mtoto wake yule binti yule mkubwa mkubwa yule. Hivi ni mwaka mmoja na miezi kama mitatu minne unakimbilia wanne hivi.
Yaani kwamba mkewe yupo.
Yupo mama Njeleke.
yo anamlea vipi mtoto mpaka ananyea ndoo?
Yupo. Kwa kweli mimi sielewi.
Ndio maana sisi tunaposafiri wanawake wanashindwa kutoa mama.
Hapo ameshaolewa. Amenyea ndoo. Ananyea ndoo mwaka mzima, mwaka.
Haya ni malezi.
Mwenyewe.
Malezi haya. Kukosa wewe mwenyewe.
Basi sawa.
Yaani mimi mama Njelekela yule, yani mimi ndio maana nasemaga yule mwanamke yule. Yule mwanamke yani yule.
Yaani pole sana.
Yaani kwamba wanawake hawa tunawachukulia kawaida, lakini hii ni dharau.
Dharau wewe mtoto unakubali mtoto wenyewe ndio unakubali.
Haiwezekani mtoto umri ule na nyewe ndo.
Ndio hivyo.
Na wewe upo, baba yangu yupo.
Mimi nitafanyaje?
Mimi kwangu alipo hivi.
Mimi ni jirani. Mimi nafanya nini?
Yaani kwa wewe huwezi kufanya
Gonga.
Na consult hiyo issue vipi?
chochote. Ila kwa mimi
Bwana basi sawa bana.
Bwana we, pole sana bwana.
Wewe kapumzike, mambo mengine tutaendelea bana.
Ndio hivyo Njoo tuonane sasa.
Jamani.
kusubiria hujaelewa kwa kweli.
Basi sawa bana.
Haya sawa.
Haya.
Eh.
Haya haya.
Mwende bwana.
Haya haya haya.
Wewe umemjua Igongo? Unamjua hapa huyu mrembo.
Huyu jamaa namjua.
Sasa huyu ndio babaye mtoto wake ndiye Nyando. Huyu ndio huyu sasa huyu. Kwani alikuwa amepotelea wapi? Alikuwa si utafutaji ya maisha. Utafutaji ni mgumu.
Akuja kukuta familia imeshavurugika hovyo hovyo.
Haya, akitoka mtu endelea endelea endelea.
Habibu.
Anayeingia ingia kingi nani?
Unajua?
Pato.
Unajua?
Kitu cha ajabu
Unakuta kuna vitu hivi binadamu.
na mimi nikwambie, umesikia bana? Nikwambie. Unasemaga gonga ukifika pale, unamfokea sana mke wako, unamfokea sana nani huyu mama Njelekela mke wako. Mimi nakwambia gonga, nikiondokaga mimi kwenye ile familia. Mambo yanavyokuwa. Leo mtoto ananyia mwenye ndoo, haya ni kirema.
Lakini hata hili kwa sasa bado hujafikia tu wewe kufanya uamuzi kwamba kweli huwezi jua, ngoja tufike pale tuone mwelekeo uliokawa.
Anaumwa.
Yaani kwa sasa hata kama tukiongea tu bado tunaonekana tunaongea. Lakini kama huu ni uzembe huu.
Au ni uzembe kabisa.
Mimi siwezi kukubali mtoto umri ule ananyea ndoo. Haya na leo mimi nakuelewa wewe. Haya yule aliyekuongea ashindi pale. Ingekuwa mwenyeji wa pale sasa mpaka anayajua.
Ingekuwa mpaka anayajua ya kunyea ndoo.
Mpaka hii ni aibu hii.
Mtoto ananyea ndoo anakwenda
Ni aibu wanawake hawaitwa itwa wanawake tu basi yao.
yaani mimi familia nikiondokaga mimi mambo inaharibika.
Kwa kweli hapo
Mtoto na wewe unachukua ndoo. Sasa hiyo ndoo unachukua tena unanyea kwenye ndoo. Hamna choo.
yani unaweka wapi maji?
Hakuna choo.
Yaani kuna vitu vingine, yani kirahisi tu hata kama hujasoma lakini unaelewa maana ya question mark.
Kwani
Unajua na muda mrefu hizi nywele nilikuwa sijaziosha. Sasa leo yani zina jamani, wao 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 wageni wao.
jamaa fika pa. Sio wao, sio wao. Hebu bana ngoja kwanza bana.
Wao.
Matatizo mimi sipendi matatizo. Wewe unajua kuna matatizo hapa.
Matatizo gani?
Wao ndio matatizo. Mpaka tunatoka huko tunapokelewa na maneno.
Jamani, yote hayo ya nini?
Tunapokelewa na maneno sisi.
Ah, sawa jamani. Kwa mkali hivyo jamani. Ni nini lakini? Karibu haya.
Shemeji habari bana.
Twende ndani.
Sasa ngoja kwanza bana, sio ngwangu nini bana.
Sasa unanifokea vipi?
Mwanamke mwenzio yule unamwona ni mstaarabu, wewe ndio ustaarabu hauna kabisa. Yaani hivi wewe mtoto paka ananyea ndoo na nakutana na watu kule mtaani kote kule wanafahamu hicho kitu.
Aibu. Yaani aibu. Ukisikia aibu ambayo haipo kwenye mtandao ndo mwaka huu. Tunafika tunapokelewa na vitu vya ajabu ajabu. Kweli mtoto anyee na wewe upo.
Sasa wewe cha ajabu kipo kwa kwani mtoto si amenyea ndo ana mwaka sasa hivi ananyea.
Unaona sasa? Yaani mimi nikiondoka katika hii familia, yaani haki ya Mungu, familia inakuwa tofauti. Hizi tunakaa huku hivi. Hivi kweli kuna mama Njerekera unakubali mtoto ananyea ndoo?
Mimi nilijaribu sana kukutetea kwamba yani anapoongea mumeo mimi mpaka nikasema naumia roho, yani mtoto mkubwa umri ule ananyea mtoto.
Sasa ningefanyaje? Ningefanyaje sasa?
Kavunjika mguu.
Hajavunjika mguu, yuko vizuri.
Kaparalyze.
Hapana.
Sasa wewe unakubalije mama Njerekera mtoto paka ananyea ndoo kweli?
Ananyea ndoo.
Sasa ningefanyaje?
Na wewe unakubalije
Ndio imeshakuwa.
Na hili
Ah.
Ndio imeshakuwa.
Zawidi shemeji.
Shemeji salama,
yani kwa kweli.
Niambie.
karibu. Na wewe naye ukipotea.
Niambie bwana.
Yani kwa kweli aibu.
Umemwona shoga yako rafiki yako ndo kaja na wewe ndo umekuja.
Ah, huyu nimekutana naye mimi. Mimi ndo nimempokea huyu.
Na ndio aliotupa taarifa kwamba mtoto ananyea ndoo miaka yote.
Ndio ana mwaka sasa ananyea ndoo.
Sasa mngefanya utaratibu mkenda kumuona.
Unajua nikwambia nani Sharobaro? Hawa wanawake hawa. Wanawake yani nimeamini mwanaume ndio kichwa cha kwenye nyumbani. Kabisa nikwambie, mwanaume ndio kichwa cha kwenye nyumbani kabisa. Nimetoka nimeondoka. Mtoto malezi sio mazuri, mpaka ananyea ndoo. Kitu cha maajabu.
Sasa ningefanyaje mimi kama mimi?
Yaani ufanye wewe kama mama unashindwa kusema kwamba ufanye nini, mtoto ananyea ndoo na wewe upo mpaka baba awepo.
Lakini asubiri. Ah, subiri. Gonga gonga.
Yani kwa kweli yani
Mobimba sikilizeni. Mama kajitahidi.
amejitahidi
Mama kajitahidi sana.
Anajitahidi wapi bwana? Kwanza yuko wapi?
Yupo wapi?
Sasa nataka nikwambie.
Si ndio yupo ananyea ndoo.
ananyea ndoo. Hai, kwa mfano akaja ngeni akaingia ndani ghafla.
Inakuwaje?
Inakuwaje sasa?
Kwani asiende chooni akanyie tu.
Unajua kuna vitu vingine choo kipo kimejengwa.
Sasa kwani sasa
Hivi nyie mnajielewa?
Kimetumiwa gharama.
Mnajielewanga mnafanyaje fanyaje?
Kujielewa vipi? Yaani kwenye uchafu.
Au ndo ile msemo wa choko choko?
Kamuite.
Hebu
Nikamwite wapi?
Sio ukamuite mwana mkamuone. Tena muda huu umeshaisha.
ukamwone wapi sasa? Yaani mimi na akili yangu niingie ndani nimuone mtoto wa ndugu yangu anajisaidia kwenye anakunya kwenye ndoo.
Kwamba yuko wapi?
Anasaidia kwenye ndoo.
Yaani anakunya kwenye ndoo mimi nikamwangalie.
Asubiri. Yaani ukamwende wapi ndani?
Sasa kumbe
Kwamba unajua yumo ndani.
Yuko wapi?
mtoto wa nani huyu? Aliyokosa adabu. Amepita mbio hapa aliposikia watu wanazungumzia mambo ya kikubwa.
Kwani mnajua yumo ndani, si ndio? Akili yako inavyokutuma yuko ndani.
Ngoja ni
Yuko gerezani. Yuko gerezani. Ndio ananyea ndoo. Kaa hivyo hivyo.
yaani gerezani wamebadilisha, hakuna vyoo, kwa hiyo wameweka ndoo.
Unajua nyinyi mkifikia hapo mnaongea mambo ya Sasa anyie ndoo gerezani.
Yaani unashindwa kuelewa.
Amnaga vyoo gerezani.
Hakuna vyoo.
Hivi nyinyi mnatuona sisi hatuna akili.
Kwanza mnaizalilisha serikali.
Eti mtu akosa kwenye nani kujisaidia mwenye nani
Mwenye choo.
Huu mtaa ulikuwa umepoa.
mwenye chooni, mwenye ndoo.
Ulikuwa umepoa baada ya kuondoka wewe miaka mitatu. Umerudi sasa umekuwa na harakati zako.
Kwa nini sasa?
Ah, sasa kweli wewe unasema
Wewe umeshakurupuka brother, umeshakurupuka binamu.
Shemeji, basi ndio umekuja nao. Ongea nao, malizana nao.
wewe mwanamke kuwa
Umeshakurupuka.
Tutakutana ndani.
na adabu. Kuwa na
Adabu ya nini?
Mke wangu kajitahidi
adabu.
Adabu ya nini?
sana huyu mama Njelekela.
Ya nini?
Mtoto ana
Wewe umekuja hapo, umefika, umekuta hii habari ya mtoto kunyea ndoo, ulitakiwa kufuatilia mwanangu yuko wapi, anaumwa, umeuliza ndio ukauliza.
sijauliza. Nimesema ameparalyze hajaparalyze.
Sasa mbona umekuja
Ananyia ndoo kivipi?
Ngoja kwanza sasa yeye ngoja kwanza, ngoja kwanza.
nimekwambia yuko gerezani.
Gerezani hamna vyoo.
Wewe sikiliza, mtoto alipata shida akafungwa.
Kwa hiyo
Alipigana na mwenzake mtoto akaanguka, huyo akafariki. Mtoto yuko ndani mle, yuko gerezani, ndio maana kunyea ndoo. Wewe ulisikiliza. Wenyewe mlijuaje kwanza?
unaposema kwamba ananyea ndoo, mimi nikajua uchafu wa mazingira, yaani kwamba anaona makoliti.
Mmeshakurupuka. Wewe ulikuwa unakurupuka peke yako, sasa hivi
Sasa
Shemeji, baadaye mimi niko hapa ndani.
nimekuja naona amekuwa amekurupuka. Kumbe wewe leo umeshaanza kukurupuka sasa.
na mimi uliposema kwamba ananyea ndoo nikasema kwa nini asinyee kwenye otipoti akae muda mrefu? Kwa sababu
Yaani yote mmeshakurupuka.
Ngoja kwanza. Sawa. Iko hivi. Sawa, sisi tukubali tumekurupuka.
sawa.
Lakini kwa nini singesema amefungwa? Yuko gerezani, akasema amenyea ndoo.
Yuko ananyea ndoo. Sasa gerezani hakuna choo.
Kwani useme mambo ya.
Hili ni jambo ambalo wewe ndio
Kaliani na utaila wenu badala ya kuangalia mtoto.
Bana huko nyumbani kwangu hapa.
Nini?
Huko nyumbani kwangu.
Sasa mimi aliyopata taarifa nani?
Yaani kama ingekuwa kwangu, kama
Nitafungwa mimi ndio nikafungwa na mwanangu umesikia?
Sawa, sawa.
yaani ingekuwa kwangu mimi leo nimeua huyu.
Wewe.
Yaani maneno haya ingekuwa
Nionyeshe nani?
Ona.
mimi.
Nionyeshe nani? Wewe unakuja kwangu kufanya vurugu. Eh?
Binamu, wewe umenisahau wewe bimbe.
Unafanya kwangu. Wewe unakuja kwangu kufanya vurugu.
Fanye kweli.
Umenisahau.
Unakuja vurugu.
Umenisahau wewe.
Mimi yaani mimi asinge.
Wote nitawatafuta tafuta wote niwapige.
Wewe.
Yaani hivi
Hebu njoo kwanza huku, njoo huku.
Hivi nyie mnanijua mnanisikia?
yaani hivi yaani wewe mtu anakuja nyumbani kwako anakuleta kwako ni sawa nyumbani kwako.
Hey. Shemeji hamna maji huko.
Oya pita.
Oi.
Nini? Nisubiri mimi kuna kitu nilikuja kufuata kwa White. Sija kufuata wewe, nimemfuata mke wako.
Unaona? Mama Njeke.
Njoo.
Wewe unamfuata mkeo kama nani?
Niachie.
Unafuata mkeo kama nani?
Niachie basi sawa.
Nani?
Niachie. Nitakutandika makofi.
Sasa shemeji, ule mzigo baadaye kwa sababu hawajaleta.
Hey. Sasa tunafanyaje na nchi yetu mama?
Mama.
Hawajaleta.
Walisema kwamba wataleta lakini bado.
Don't worry, give me five. Tuko vizuri.
Baadaye shemeji.
Haya. Kiti kiache tu, niko hapa.
Wewe endelea tu kuongea.
Shemeji, waga nakukubali.
Sahau.
Yeah.
Nenda basi.
Binamu.
Hapa sio kwako.
Binamu, mimi waga nakukubali sana.
Yaani ingekuwa mimi wewe.
Nakutandika makofi wewe.
Yaani wewe ungekuwa
Gonge.
Nakuzibua wewe.
mimi wewe.
Gonge.
Nakuzibua.
Gonge.
Wewe, yaani wewe ungekuwa mimi wewe.
Gonge.
Nakutandika ngumi wewe.
Wewe.
Nakutana sikiliza sasa.
Yaani wewe ungekuwa mimi wewe. Yaani ungekuwa mimi wewe.
Nyamaza wewe. Nyamaza, sitaki makelele. Sitaki makelele wewe. Leteni ujinga. Sasa wewe sikiliza. Ninachokuambia sitaki kelele. Umri ulikuwa upo umeanza kuwa na choko choko.
Piga, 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 piga.
Apige nani? Apige nani? Apige nani wewe? Toka toka.